Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Sijui ana habari gani tena kuhusu Diamond na Zuchu, lakini anasema ana habari mpya nzito ya Diamond na Zuchu. Sasa hii imeshakuwa ni kama kila siku hawa watu jamani hawapo sawa. Yani Diamond na Zuchu tangu ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kila siku kwao kuna habari mpya. Ndio maana watu wanasema kuwa Zuchu achane na Diamond Platnumz. Mwijaku anasema Zuchu achana na huyo muasherati, fungua gang yako, ushike vijana wengine mkono kwa sababu una hiyo karama, una hiyo nyota ya kushika mtu mkono na mtu akatembea. Lakini pia unajua kuona huyu mtu ana kipaji au huyu hana, kama ambavyo Zuchu alimuona D-Voice na D-Voice leo yupo kwenye record label ya Wasafi, ni kwa sababu Zuchu alimuona kwa mara ya kwanza kabisa. Leo Zuchu kamuona tena mtu mwingine ambaye ni Dogo Paten, na Dogo anakubalika nchini, kapokelewa. Kwa hivyo Mwijaku anasema Zuchu atoke pale Wasafi. Mange Kimambi anasema Diamond na Zuchu tuna habari yao mpya nzito sana. Kwenye comment section huyu hapa akaja akasema wengine ndo tunaamka kuandaa watoto waende shule jamani, tuoneni huruma. Huyu akaja akasema ila hawa watu jamani hawaishiwi visa kila siku. Kila siku wao ni mapya tu. Anasema kwamba watamkoma Mange safari hii. Kwa sababu kwamba Mange ndiye atakoma, kwamba Mange ndiye atakoma. Hao hata habari kwamba hao hawana hata habari na huyo Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mange anaangalia wapi pa kuingizia pesa, hao ni mastaa wakubwa. Anasema kwamba ndio maana kila siku anawazungumzia. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu akatolewa posa, watu watajinyonga mwaka huu. Huyu akaja akasema kwamba sio kweli, anasema habari ni tofauti kabisa, ni ya matukio. Huyu akaja akasema kwamba ila uchawi mwingine bwana ndo huu. Ndoa ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Jipe wewe hiyo miezi michache au ukiolewa, lakini sio kuwanenea wenzio, hata aibu huna. Shame on you. Huyu akaja akasema kwamba nilisema mimi Simba kaposti usingizi wangu, Mange Kimambi lazima aone wivu atafute lingine. Ila Mange Kimambi, kwani uchoki kila siku jamani kuwasema hawa watu? Huyu akaja akasema kwamba shangaa na wewe dada, kila siku anatuletea story mpya. Kwa sababu kwamba na wewe kila siku upo kufuatilia habari za hawa watu. Huyu akaja akasema wala sifuatilii ujinga kama huu mimi. Nimejibu comment kwa huyu dada, wala sina muda wa kulipia pesa yangu kuangalia ujinga ambao Mange Kimambi anauandika kila siku kuwazulia watu mabaya. Kwa sababu kwamba bila kumposti Zuchu atapata wapi wali, ugali na wanaye. Anasema kwamba Zuchu anamuingizia pesa Mange Kimambi huko kwenye hapo. Zuchu nyota kali, hata wamseme vipi.